Tunamshukuru Mungu kwa neema yake ya pekee, yeye aliyetujalia neema ya kuiona siku ya leo. Neema ya ajabu ambaye Bwana ametupa. Mungu akubariki wewe uliyepata nafasi na neema yake ikakujalia ukaja kwenye nyumba yake. Tunambariki kwa upendo wake ambao ameuachilia kwetu tangu tulipofika katika hema yake, na hata sasa bado anaenda kuachilia. Tunambariki Mungu kwa ajili ya Sunday School, darasa la Jumapili la watoto na hata la kanisa. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa ametupa neema ya kujifunza kutoka kwake. Na hata sasa bado Mungu anataka kusema nasi kile ambacho amekibakiza kwa ajili yetu. Neema ya Mungu itoshe kwetu na tuweze kuwa wasikivu katika kuyafikia hayo ambayo yeye Mungu anasema nasi mchana wa leo. Mtakatifu unayeishi na kudumu milele yote, ninakubariki kwa sababu neema yako imetosha. Hata sisi leo tuko kwenye nyumba yako, na kwa neema hiyo twajitiisha chini ya uweza wako ili tukae katika usikivu unapokwenda kuachilia neno lako saa hii na wakati huu. Neno la uzima ambalo unalokwenda kuliachilia kama uponyaji na ukombozi na afya na uzima katika maisha yetu. Ni kwa utukufu wako Baba. Kila nafsi iliyoko mahali hapa ninaiweka wakfu sasa kwa ajili ya usikivu katika kupokea. Katika jina lako Kristo nimeomba, nami ukapate kunitumia kama chombo kuachilia yale ambayo yanayotoka kwako kama ulivyokusudia. Siku ya leo sisi kuweza kupokea. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, na watu tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikukaribishe tena, pamoja na kwamba tulishaanza kipindi tangu asubuhi, lakini nikukaribishe si vibaya, maana mimi nimesimama sasa. Nikukaribishe pia katika ibada hii kuu ambayo Bwana anakwenda kusema nasi. Ninaamini kabisa kwamba yeye aliyekupa nafasi ya kuja na neema hiyo ana jambo kwa ajili yako, ana neno kwa ajili yetu sote, na anakwenda kuliachilia kupitia Roho wake Mtakatifu. Tunalo somo tunalokwenda nalo la siku ya giza imewadia, na tumepita katika hatua nyingi kadhaa. Tulikuwa na vipengele vitatu vya msingi ambavyo tulikuwa tunaviangalia, na kipengele cha kwanza kilikuwa ni kuhusu akili. Kipengele cha pili kilikuwa kuhusu ufahamu, na kipengele cha tatu ilikuwa ni kuhusu kuelewa. Vipengele hivi vitatu tumevimaliza wiki iliyopita. Kwa kipengele hichi cha mwisho ambacho ni cha tatu kinachosema ufahamu huzalisha uelewa kwa mtu. Tumepita tukagundua mambo mengi na makosa mengi yanayofanyika na kanisa. Tukagundua kwamba si kwa sababu nyingine makosa hayo yanafanyika, ama tukawa katika hali ambazo sizo tulizotakiwa kuwa nazo, ama kuyaishi maisha ambayo sio tuliotakiwa kuyaishi. Kumbe ikawa ni kwa sababu ya hivyo vitu vitatu. Na mara nyingi akili ikawa inachukuliwa kama ni kitu cha kawaida, lakini tulikuja kuiona kazi ya akili ni nini. Tukaona akili ina kazi kubwa sana ndani yetu na inafanya kazi kubwa sana ndani yetu. Sababu akili ndiyo inayopokea taarifa na kupokea maarifa kupitia taarifa aliyoipokea mtu. Na maarifa hayo anayoyapokea yanampa mtu ufahamu ya kujua ni namna gani aweze kufanya nini, aweze kuishi, aweze kusema, namna gani aweze kuwa vipi kulingana na jinsi alivyokusudiwa kuwa. Tukaona ufahamu ndio unaoweza sasa kumpa mtu kuelewa. Mtu asiyekuwa na ufahamu hawezi kuelewa. Ndio maana tukaona pia kwamba Biblia inasema, enyi wajinga acheni ujinga, kaishi ili muendee njia ya ufahamu. Maana katika kuendea njia ya ufahamu ndipo mahali ambapo ninaweza nikaelewa Ninapoendea njia ya ufahamu, niko kwenye uelewa, nakaa kwenye kuelewa. Tukaona ni namna gani ambavyo kanisa tunaposhindwa kutembea katika njia ya ufahamu, tunashindwa kumuelewa Mungu, tunashindwa kumuelewa hata huyo Yesu tunayemkiri kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tunashindwa kuelewa hayo maisha ya wokovu yanayotakiwa kwetu. Tunashindwa kuelewa hata huo wokovu wenyewe. Tunaishi kama vile wanyama bila kuelewa maana halisi ya wokovu ni nini, hata ndipo tuweze kuishi wokovu. Na hiyo ikaleta sura mbaya kwa kanisa, na hata mpaka sasa kanisa likabeba sura mbaya na aibu, na hata kumwaibisha Kristo Yesu katika maisha yetu ya wokovu. Lakini yote ilitokana na nini? Kutokuelewa, kwa sababu hatuna ufahamu na kwa sababu akili hazifanyi kazi. Tukasema akili ina kazi kubwa sana katika maisha yetu. Sitarudi huko kwa sababu muda wangu hauniruhusu. Nilitaka kujumuisha vile vipengele vitatu kwa sababu tumevihama sasa. Tunaingia katika hatua nyingine ili tuweze kuona sasa katika hatua hizo za uelewa zinaenda kunifikisha mimi wapi. Yako mambo kadhaa ambayo tuliyaona jana, wiki iliyopita. Lakini leo tunaenda kuingia katika hatua moja muhimu ya jinsi ya kufika kwenye hatua ya kufurahisha moyo wa Mungu. Jinsi ya kuingia kwenye hatua ya kufurahisha moyo wa Mungu. Hatuwezi kufurahisha moyo wa Mungu tusipofika kwenye kipengele hicho cha kuelewa. Kuelewa kunatupa sisi kumuelewa Mungu, kwa maana tutaelewa mapenzi yake ni nini. Na tutakapoyaelewa mapenzi ya Mungu ni nini, ndipo tunaweza kuyatendea kazi, na hapo tukaufurahisha moyo wa Mungu. Moyo wa Mungu haufurahishwi kwa sababu mimi naomba. Na sijasema tusiombe, sababu watu wengi unakuta mtu anaona anapotumia muda wake wa kutosha kwenye eneo la maombi, anaona kwamba amemfurahisha Mungu. Niko hapa kukwambia haujamfurahisha, kwa sababu hata hayo maombi unayoomba ni kwa ajili yako wewe. Kama ni maombi ya vita, ni kwa ajili yako wewe kujikinga na adui. Kama ni maombi ya kuabudu kwamba unamuinua Mungu, ni namna gani unajipeleka mbele zake na kutambua sifa zake na nafasi yake alionayo. Lakini mpaka hapo bado sijaweza kumfurahisha. Mtoto hata akiwa mkorofi, asubuhi akiamka atamsalimia baba yake, mama yake shikamoo. Lakini mchana ni mkorofi, mchana anafanya kinyume, mchana anafanya makosa, mchana anaishi tofauti, mchana ana kiburi. Amesalimia asubuhi shikamoo baba, mchana akitumwa anakataa kwenda. Kwa hiyo hayo mengine yakifanyika haina maana nitaufurahisha moyo wa baba. Kwa hiyo kuufurahisha moyo wa baba ni pale mahali ambapo nitakuwa kwenye uelewa wa kuelewa mapenzi yake ni nini, alafu niweze kuyaishi. Na sasa hizo ni hatua ambazo zinanipa mimi kufikia mahali hapo, ambazo ndio hizo hatua tutaziangalia leo. Mungu akitupa neema kufika mwisho, basi itakuwa neema yake imetosha kwetu katika somo hili leo. Lakini kama atatuingiza huko katikati, basi neema yake pia itatosha, kwa sababu atakuwa bado anahitaji kusema nasi. Kwa hiyo kufurahisha moyo wa Mungu, ziko hatua za kiroho ambazo ni za muhimu sana kwetu sisi kanisa tunazotakiwa kuzivuka. Yaani hatua za kiroho ambazo tunazotakiwa kuzivuka, kwa manake kutoka hatua moja na kwenda kwenye hatua nyingine, na kutoka kwenye hatua hiyo na kwenda kwenye hatua nyingine, na hivyo na hivyo, hata tuweze kufika pale mahali ambapo Biblia inatuambia kwenye Waefeso, kwenye ule utimilifu, kwenye kile kimo chake, kwenye kile kimo cha cheo chake Kristo. Hizo ni hatua huwa tunakwenda nazo. Hatuokoki siku hiyo hiyo na tukafika hapa, la hasha. Na hatuokoki tukathibitika katika hayo, hapana. Ziko hatua, na hatua hizo yako mambo ambayo lazima yafanyike ndani yangu, lakini ili yaweze kufanyika inanihitaji mimi kuruhusu. Mungu hamshiki mtu kabari, amlazimishi mtu eti kwa sababu umeokoka basi atakulazimisha. Alazimishagi mtu hata siku moja.
Yeye kwa sababu aliweka utashi ndani ya mtu, alipomuumba mtu, ana nidhamu ya kibinafsi ambayo haimpi yeye kumshika mtu mateka. Yaani mateka kwa maana kumlazimisha. Hapana. Siku ile ambaye Yesu alituchukua mateka ni siku ambayo alikuwa ameikamilisha ile kazi ya kutuondoa kwenye mikono ya adui, kwenye mamlaka ya adui, kwenye ufalme wa adui. Kwa hiyo mamlaka hiyo alikuwa nayo kwa sababu ni kwa kusudi hilo ndio maana alikuja. Na mamlaka hiyo alikuwa nayo kwa sababu baada ya kuzivunja kazi zake shetani ilikuwa lazima tuondoe kwenye mikono yake. Lakini baada ya kutuondoa kwenye mikono yake, ni nini kinafuata kwenye maisha yetu? Kinachofuata sasa, alipotuondoa kwenye mikono yake adui shetani, alipotuondoa kwenye himaya, ufalme, umiliki wa shetani, alimrejeshea mwanadamu utashi wake. Utashi ambao utampa mtu huyu kuweza kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Na hayo maamuzi yaliyo sahihi yanafanywa na mtu mwenye akili timamu. Na mtu mwenye akili timamu ni mtu aliyeokoka, ndio anapaswa awe na akili timamu. Tulijifunza mambo ya akili kwa wale ambao walikuwepo, ndio mtaweza kuelewa. Lakini mtu mwenye akili timamu ni mtu ambaye aliyeokoka, kwa sababu mtu huyo aliyeokoka anajua nini kilicho chema na nini kilicho kibaya, kwa sababu wakati fulani aliishi kwenye hayo mabaya, lakini ikafika siku moja akatambua ya kwamba hayo ni mabaya, akatambua kwamba hiki ni kibaya, akafanya maamuzi. Aliposikia habari za Yesu, huyo ambaye alikuwa na mamlaka alipokuja duniani ya kutuondoa kwenye mikono ya adui. Kwa hiyo siku hiyo niliposikia habari za Yesu nikafanya maamuzi, na maamuzi niliyofanya ndipo maamuzi hayo yaliniingiza mimi kuanza kuishi na akili iliyotimamu, akili ambayo itaniwezesha mimi kutambua yanipasayo kufanya. Sikiliza nikueleze, kutambua ya kupasayo kufanya haikuhitaji kiroho. Kutambua ya kupasayo kufanya inahitaji akili, akili ambayo imeelewa kitu, kwa sababu kuna taarifa nimepokea, na taarifa nilizopokea ni kumjua Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuna taarifa nilipokea ikanipa mimi kutambua ya kwamba Yesu ni Mwokozi, Yesu ni Mkombozi, Yesu ni Bwana, na alikuja kwa ajili ya nini. Sasa nilipotia moyo ufahamu, ndipo nilipopokea sasa akili ya kuniwezesha kujua yanipasayo kufanya, inipasavyo kuishi, yanipasayo kutenda. Kwa hiyo sasa mtu aliyeokoka ndiyo mtu mwenye akili timamu. Nikisema hivyo nina maana hii, kwa sababu mwenye akili timamu sio mtu aliyesoma sana. Hapana. Elimu ya kidunia haimpi mtu kuwa na akili, ila elimu ya kidunia inatumia akili tulizopewa na Mungu kuniwezesha mimi kuelewa elimu hiyo, yale yanipasayo mimi kufanya katika hayo ambayo ninayojifunza. Lakini akili iliyotoka kwa Mungu inanipa mimi kumjua Mungu, kujua namna gani nitakavyoishi na Mungu. Na ndio maana Yesu Kristo akamwambia baba yake alipokuwa anasema naye habari zetu, alipomaliza kazi akasema, jamani, hao watu waliokuwa wa kwako ukanipa, nimesema nao, nimewafundisha, nimerejesha akili ile ambayo ilitoka kwako, sehemu iliyopotea ndani yao, nimerejesha utashi ndani yao, nimerejesha uweza wako ndani yao, ili wakujue wewe Mungu wa kweli na wa pekee. Mtu mwenye akili ndio anayemjua Mungu wa kweli na wa pekee. Anapomjua Mungu wa kweli na wa pekee, anajua hawezi kuabudu chingine chochote. Hawezi kuabudu mtu, hawezi kuabudu mali, hawezi kuabudu pesa, hawezi kuabudu miungu, hawezi kuabudu chochote. Na huyo ndiye mtu ambaye huweka tumaini lake kwake Mungu aliye hai, kwa sababu ana akili sasa, ana akili timamu sasa. Ndio maana nikasema mtu aliyeokoka ndiye mtu mwenye akili timamu. Maana kabla ya hapo, hata kama nilikuwa nimesoma nikapita vitabu vyote, lakini niliendelea kunywa pombe, nikalala mtaroni. Kuna watu wana pesa zao, kuna watu waliosoma, lakini wana wanawake 20, kila mkoa akienda na mwanamke amemweka huko. Ana akili huyo? Kama angekuwa na, Biblia inasema lalai na mwanamke ni mtu asiyekuwa na akili.
Sasa kama alikuwa na akili asingefanya hivyo. Lakini mimi niliyeokoka nina akili kwa sababu ninamjua Mungu. Sasa ni kichekesho inapofika kwamba sisi tuliookoka ndio tunaotakiwa kuufurahisha moyo wa Mungu kwa sababu tumeshapokea akili ambaye ndio tulikuwa nayo. Sikiliza nikueleze. Mungu alipomwambia Adam, mtu yule kule bustanini, aliposema naye kule Mwanzo sura ile ya kwanza na kusema naye habari za kumiliki, akampa nguvu, akampa mamlaka ya kumiliki. Alimpa mamlaka ya kumiliki kwa sababu alimpa akili timamu. Asingempa mamlaka ya kumiliki kama hakumpa akili timamu. Mungu hafanyi kitu kwa kubahatisha. Ni sisi tuliookoka ndio tunafikiri kwamba Mungu anacheza karata. Mungu hafanyi kitu kwa kubahatisha. Anapotengeneza kitu kwanza, alafu akaja akafanya kitu, ana base kwenye kile alichofanya kwanza. Kwa hiyo wakati alipomuumba mtu, alimpa mtu kuwa na akili timamu, ndio akampa sasa mamlaka ya kutawala na kumiliki, kwa sababu alimpa akili ambaye itampa yeye uweza wa kuweza kumiliki na kufanya yale ambaye yaliyotakiwa ayafanye kama alivyokusudiwa kufanya. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Kwa hiyo tunawezaje sasa kupendeza, kufurahisha moyo wa Mungu? Si kwa yale ambayo tunayoyafikiria, ambayo tumekuwa tukiyafikiria, bali tunapendezesha moyo wa Mungu kwa sababu tuna akili ya kumjua yeye Mungu, ili sasa niweze kuishi sawasawa na mapenzi yake. Nehemia, hii feni kama haiko mwisho niwekee mwisho. Mimi naona kuna joto sana, sijaelewa. Na hata hizo feni zingine kama haziko mwisho weka mwisho. Sasa kama iko mwisho ndo nafikiri joto limezidi. Maana nasikia kama vile sijui. Kwa hiyo tunaona ni namna gani ambavyo ninavyoweza ama ninavyotakiwa kufika kwenye hatua hiyo. Na hatua hii kila mtu aliyeokoka anapaswa kufika. Ndio maana tunasema huu wokovu wa kuishia kanisani, kuja kanisani na kusikiliza neno na kuondoka. Wewe mtu hujaokoka, hujarudishiwa akili. Akili ambayo tunarudishiwa ni ile ya kuishi sasa na kuanza kuyajua mapenzi ya Mungu ni gani, niyatimize ili nimpendezeshe yeye na kufurahisha moyo wake. Kuja kanisani haumfurahishi Mungu, kutimiza mapenzi yake ndio unamfurahisha. Ninapokuja kanisani nikalisikia neno, nikalitendea kazi, ninapolitendea kazi ndio naufurahisha moyo wake. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Kwa hiyo hii style ya wokovu ambayo tunaishi nayo tuliookoka dunia ya leo, tahadhari ni kwamba tunaishi katika kipindi ambacho ni kibaya sana, ambacho shetani amefanya mazingira yetu yaweze kuwa ya kuzoelea hali ya wokovu, akijua ni mtego kwetu, kwa sababu hatuwezi kufika mahali tunakotakiwa kufika. Sasa neema ya Mungu iweze kutosha. Hizi hatua ambazo sisi kanisa tunazotakiwa kuvuka ni hatua ambazo zitaniingiza kwenye kiwango cha uachilio, zitaniingiza kwenye kiwango cha uachilio wa utendaji wa Roho Mtakatifu. Yaani Roho Mtakatifu aweze kuingia kwenye utendaji kwa asilimia zake zote zile ambazo ndio zilisababisha yeye akaachiliwa. Yesu akasema natuachilia tuwe naye. Yeye ndio atatujulisha habari za dhambi, yeye ndio atatujulisha habari za hukumu, yeye ndio atatujulisha habari za haki. Yeye ndio atakayekaa na sisi, yeye ndio atakayekuwa mfariji wetu, yeye ndio atakayekuwa mwalimu wetu, atatufundisha, yeye ndio atakayekuwa mshauri wangu, yeye ndio atakayekuwa msaidizi wangu, yeye ndio atakayekuwa kiongozi wangu. Hawezi kutenda katika ule ukamilifu wake mpaka mimi niweze kuvushwa katika hizo hatua. Nasema hivyo nikiwa nina sababu hii, kwa sababu wakati sina ufahamu wa kutosha katika uchanga wangu wa kiroho, Roho Mtakatifu hawezi kuvuka mipaka akakufikisha mahali hujafika. Atatembea na wewe katika ule udogo na uchanga ule. Kwa hiyo hawezi kufanya kwa kiwango hicho, atafanya kwa kiwango ulicho nacho wewe. Kwa maana hawezi kujifunua zaidi ya uelewa wako, hawezi kujifunua zaidi ya unavyomjua Mungu, hawezi kujifunua zaidi ya unavyomuelewa utendaji wake. Maana usipoelewa utendaji wake, shetani atatumia ule uelewa mdogo ulionao kuyaharibu yale matakatifu ya Mungu. Na hiyo tunaona inafanyika sana. Inafanyika sana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu hawezi. Kwa hiyo kile kiwango cha uachilio wake wa kiutendaji juu ya maisha yangu mimi niliyookolewa inakuwa haiwezi kufanyika kazi, hawezi kufanya. Atafanya, na sisi ndio tunaomchelewesha. Tunamchelewesha yeye kufurika na kutenda sawasawa na alivyokusudiwa. Tangu alipoachiliwa hapa duniani mpaka sasa hivi tunavyozungumza, jinsi ambavyo Roho Mtakatifu alitakiwa awe ameshafanya, hajaweza kufanya. Na si kwa sababu hawezi, ni kwa sababu sisi hatujamruhusu. Sisi hatujapokea ufahamu. Sisi hatujafika hapo mahali. Kwa hiyo na yeye anaenda na sisi hivyo. Anaenda na sisi katika hali hiyo hiyo ambayo tulio nayo. Ukikaa miaka 10 katika uchanga darasa la kwanza, utabaki hapo na atatembea na wewe hapo. Atajaribu kukuvuta, maana kazi yake ni kukuvuta uende juu ili na yeye apande na wewe. Anapokupandisha ndio anapoendelea kufunua na kujiachilia kwako kwa jinsi hiyo kulingana na unavyokuwa. Kwa hiyo ule uachilio wa kiutendaji wa Roho Mtakatifu ndani ya mtu ni kigezo kikuu cha kufurahisha moyo wa Mungu. Ni kigezo kikuu cha kufurahisha moyo wa Mungu. Pale mahali Roho Mtakatifu atakavyokuwa anafanya kazi ndani ya mtu katika utimilifu wake. Hicho ni kigezo kikuu cha kumfurahisha Mungu, kwa sababu ndio kwa kusudi hilo ambalo Mungu alimwachilia huyu Roho Mtakatifu tukae naye, kusudi hilo linatimilika. Sikiliza nikueleze, hata Yesu Kristo asingeweza kutimiliza lile kusudi, Baba asingefurahiwa na yeye. Kwa hiyo kila aliyeachiliwa kwa ajili ya kusudi la kiutendaji ni sharti litendeke katika ule utimilifu wa kiwango ambacho kwa kusudi hilo na kwa utimilifu huo aliachiliwa. Sasa Roho Mtakatifu hajaweza kutenda ndani ya kanisa, hajaweza kutenda ndani yetu sisi kama watu, kama kanisa, kwa sababu hatujaweza kumruhusu. Na hii inaweka moyo wa Mungu kuto kukaa kwenye furaha, kwa sababu hii ni dalili inayoonyesha ya kwamba kuna hatari ya watu wengi waliookoka kushuka kuzimu. Kuna hatari. Sasa hayo sio maisha ambaye Mungu ya kubahatisha aliyokuwa ametukusudia. Mungu alipo establish maisha alipo establish wokovu, alituingiza kwenye maisha yaliyobeba uhakika. Na sio uhakika wa kibinadamu, sio uhakika wa akili za kibinadamu, sio uhakika wa kiwango cha kibinadamu, sio uhakika wa matakwa ya mwanadamu, bali uhakika wake yeye kwa kusudi lake la kuleta wokovu. Alikuwa na uhakika anampeleka mwanadamu wapi. Na alipoleta wokovu huo, uhakika wake yeye wa kumuingiza mwanadamu katika ile nafasi ambayo yeye alikusudia mwanadamu aweze kukaa hapo, ndiyo pamebeba utimilifu wa utendaji wa Roho Mtakatifu. Mwanadamu anaingia katika ule utimilifu, uweza na mamlaka yake Mungu ya umiliki na utawala ambaye Mungu ndo alikusudia, kwa sababu mwanzo ndio alimuumba mtu hivyo, mwanzo ndo alikusudia mtu awe hivyo. Sasa kwa nini niishi ama kwa nini tuendelee kuishi katika chini ya kiwango cha ule utimilifu wake wa kiutendaji wakati tumeshaondolewa kule? Hapo ndipo tunapomzuia Roho Mtakatifu katika utendaji wake usikamilike kwetu sisi. Kigezo hiki hakiangalii mazingira wala hali wala jinsia, bali kinategemea kutaka kwangu mimi. So ni mimi ndio nitakavyoweza kufungulia ile mamlaka. Wewe hata kama una tap ina maji, yale maji hayawezi kutoka na hayatatoka kwa kiwango zaidi ya jinsi utakavyofungua wewe mfereji. Kwa jinsi utakavyofungua mfereji ndio yale maji yatatoka. Kwa hiyo Roho Mtakatifu hataweza kutembea, hataweza kufanya, hataweza kuonekana kwenye maisha yangu kwa jinsi hiyo. Na nikisema hivi nataka nieleweke. Mimi sizungumzi habari za mambo yale ya maombezi ya kuomba pesa na kufanya. Mimi siko huko. Niko kwa namna ambayo kuna uweza wa tutauona kule mbele. Kuna uweza wa kitendaji ambaye Roho Mtakatifu anatakiwa kutenda ndani ya kanisa. Anatakiwa kutenda ndani ya kanisa kabla huo utendaji wa kufunuliwa kwa baraka za damu na nyama za nje za ulimwengu wa damu na nyama hazijaonekana.
Kuna utendaji wake ambaye anatakiwa kutenda kwa kanisa. Kwa hiyo watu wengi tumekwamia mahali fulani kwenye mwendo wetu kutokana na kigezo hiki, kushindwa yani sisi kushindwa kufikia hapo, kushindwa kuruhusu hayo hata Roho Mtakatifu aweze kufanya. Na pia tuelewe kwamba Roho Mtakatifu hafanyi kazi ndani ya mtu kwa kiwango kile ninachotaka mimi. Hapana. Hafanyi kazi ndani yangu kwa kiwango, ama hatafanya ndani yangu kwa kile kiwango ninachotaka mimi. Kuna vitu huwa anafanya kwa jinsi ninavyotaka. Maana hata Biblia inasema ombeni na nyinyi mtapewa. Lakini kuna jinsi ya kiutendaji ambayo ni kwa kusudi gani aliachiliwa, si kwa kutaka kwangu aliachiliwa. Na kwa sababu si kwa kutaka kwangu aliachiliwa, haitakuwa kwa kutaka kwangu ndio atende, ila atatenda kwa matakwa yake yeye aliyemwachilia, aliyeruhusu kwamba wewe atabaki na kanisa. Kwa hiyo sasa kipimo cha utendaji wa Roho Mtakatifu kwa kanisa hakipo kwangu, kipo kwake yeye aliyemwachilia. Ndio maana mimi anaweza akatenda kwangu kwenye kile kiwango nilichopo na nikaona Roho Mtakatifu amefurika, lakini kwa kiwango chake yeye aliyemwachilia, aliyekusudia kwamba akae na kanisa, ikawa hajafanya kitu, bado hajafanya kitu, kwa maana hajafika pale mahali ambapo palipokusudiwa. Kwa hiyo si kwa kutaka kwangu na si kwa kile ninachotaka mimi, bali ni katika kile kigezo ama kile kiwango ambacho kwa kiwango hicho ndio aliachiliwa aweze kutenda. Na yeye anajua hatendi kwa kiwango chetu, kiwango chake cha utendaji anajua kimesimama kwake Mungu, ila vile ambavyo vimeachwa mikononi mwetu atafanya. Maanake ndio nini? Anaitwa msaidizi, atatusaidia, ataenda na sisi kwa hali tulionayo. Utapiga kelele, utaomba, utafanya hivi, atafanya katika hayo. Lakini kwenye kanuni zake Mungu kuna kiwango ambacho kiwango hicho kimebebwa na yeye mwenyewe Mungu, kwa maana kipimo kimebebwa na yeye, na hicho kipimo kimebeba kigezo. Tumesema hivyo kwa sababu sio sisi tulimuita na sio sisi tuliyetaka akae na sisi. Tukisema afanye kazi ndani yetu, tukisema yeye Roho Mtakatifu kufanya kazi ndani yetu, tunamaanisha Roho Mtakatifu kufanya kitu kwangu kwanza kabla hajafanya kitu kupitia mimi ama kwangu katika yale matakwa yangu. Tukisema Roho Mtakatifu kufanya kitu kwangu kwanza, tunasema hivi: kiwango cha kuishi kwangu mimi cha wokovu, kipimo chake siko nacho mimi mwanadamu. Kipimo chake cha kuishi kwangu kwenye wokovu anacho yeye aliyeachilia wokovu. Na kwa kipimo hicho ndiyo Roho wa Mungu aliachwa ili akae na kanisa, kuliingiza kanisa kwenye kipimo hicho, kipimo cha wokovu unaostahili ufalme. Kwa sababu kipimo cha wokovu unaostahili ufalme ndiyo kipimo hicho ambacho kimeachiliwa sisi tuweze kuishi katika kipimo hicho katika wokovu. Kwa hiyo ili basi niweze kuishi kwenye kipimo hicho cha wokovu, ndiyo Roho Mtakatifu ana kazi ya kufanya kwangu kwanza. Kwamba tunaposema tukishampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ndiyo Roho wa Mungu anapata nafasi ya kuingia ndani yangu na kukaa, ili afanye nini? Aweze kufanya kazi ndani yangu, anipeleke, aniingize kwenye kile kipimo cha kiwango. Hiyo ni kazi ambayo sasa haitanitegemea mimi. Ndio hiyo nasema ni kwa kusudi hilo ndio maana aliwekwa. Sio mambo ya kusema sijui Roho Mtakatifu anipe pesa sijui huko hapana. Huko ndio sasa mambo mengine, utaomba utapewa, hiyo ni mambo mengine. Hapa ili hayo yaweze kufanyika sasa, ndio hiki lazima kifanyike. Na hiki ndicho ambacho hakijulikani na sisi kanisa. Hichi ndicho ambacho kanisa tunakipuuza, hatukioni kama kimebeba maana. Lakini nataka niseme hivi, Roho wa Mungu hakuachwa hapa duniani kwa ajili nyingine yoyote. Aliachwa ili kutuweka kwenye kile kiwango cha kile kipimo ambacho ndicho ambacho Mungu alikisimamishia wokovu wake.
Ili tuweze kuishi kwenye kipimo hicho. Na kazi hiyo ndio maana yeye anaingia ndani yangu, atabaki ananishawishi, atabaki anasema na mimi, atabaki anatumia mambo mbalimbali kunionyesha. Anaweza akakuonyesha watu wamekufa, anaweza akakupeleka mahali ukaona mtu anakufa. Anasema huyo anakushawishi ili uone umuhimu uokoke. Angalia watu wanaenda, ili uweze kuokoka. Atakuotesha, atasema na mtu, atakuja kusema na wewe, hivyo utasikia mahubiri, vyovyote vile atakavyokuwa atasema, lakini akiwa nje. Lakini utakaposikia hayo yote na kuyaona hayo yote na ukafanya maamuzi, sasa unapofanya maamuzi ndipo yeye hupata hiyo.